حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، ndugu zangu, wazee wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimu al-wazna bil qist wala tukhsiru al-mizan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bado tungali twaendelea na mada yetu ambayo yaelezea mapambano ya Ashura katika kukabiliana na tatizo la bid'a. Nilizungumzia nini maana ya mapinduzi, na tukakubaliana kwamba mapinduzi katika falsafa ya Kiislamu ni kumregesha mwanadamu aliyetoka katika safu, katika line, katika mstari wa mwenendo wa ulimwengu mzima unaokwenda katika msingi wa tauhid, kumregesha katika laini hii. Nikazungumzia kwamba la kimsingi katika mageuzi yoyote yanayotaka kufanyika au mapinduzi ni kumrakibisha mwanadamu fikra zake na mawazo yake, kwa sababu wakati wowote mwanadamu anapomiliki fikra za makosa au fikra majongo, ni shida sana kutarajia kwake yeye utekelezaji wa kimatendo ulio sawa, kwa sababu matendo ya mwanadamu ni natija na mazao ya fikra zake. Na hapa ndipo utaipata thaura ya Ashura, mbali na kwamba ililenga marakibisho ya kisiasa, Mbali na kwamba ililenga mageuzi ya kijamii na nyanja nyingine tofauti mbalimbali, lakini pia ilikuwa na mchango mkubwa katika kulenga mageuzi ya kifikra. Ndipo sisi tukaamua pia tuangalie upande wa mapinduzi haya katika kukabiliana na fikra za makosa, ikiwemo moja ni fikra ya bid'a. Nilizungumzia jana Qur'ani yaelezaje kuhusu suala la uzushi, na tukazipitia aya kadha wa kadha ambazo tuliweza kutoka na natija nilizozungumza jana. Leo nataka tupitie kidogo pia katika riwayat, katika ahadith sawa zilizomo katika kutub ahli sunna na pia zile ahadith ziliyoko katika masadir za ahli albayt alayhimus salam. Allahumma salli ala. Katika baadhi ya riwayat ambayo imepokewa na maimamu wengi wa Kisunni akiwemo ndani al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnad yake na wengineo, yaelezea kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alipanda mimbar akawahutubia watu khutba ndefu. Katika khutba ile akianza mukaddima yake akafikia maneno haya akinena, inna asdaqal hadithi kitabullah wa inna afdalal hadi hadiyu Muhammad wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Hii hadithi imepokewa kwa mapokezi tofauti tofauti na qiraa na asalib tofauti tofauti, lakini zote zinazungumzia kwamba maneno ya kweli, inna asdaqal hadith kitabullah, yani ni Qur'an, maneno ya kweli zaidi na uongozi ulio bora zaidi, wa inna afdalal hadi hadiyu Muhammad, ni uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo hapa Mtume alikuwa atoa mwelekeo kwa Waislamu kwamba mategemezi yenu ya kimsingi ni mawili katika kutafuta ukweli. Ikiwa watafuta ukweli wa mambo, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Ikiwa watafuta uongozi wa sawa na wa kihakika, fa inna afdalal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kwengine kusipokuwa hapa pawili ni shari tu. Ndio akatuambia wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo mabaya ya shari ni yale mambo ya kuzushwa. Sababu neno muhdath lina sawa na neno bid'a, ni uzushi, ni kitu kipya. Wa sharrul umuri, na shari ya mambo, mambo ambayo ni ya shari, muhdathatuha, ni yale ya kuzushwa. Wa kullu bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Hapa imesifiwa bid'a kwa sifa ya dhalala, kama tulivyoona jana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotuambia wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, katika ile aya niliyosoma, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran, mpaka mwisho wa aya. Hii ni hadithi. Hadithi hii yatupa sifa mbili za bid'a.
Yaieleza bid'a kwamba ni shari katika jamii, ni shari, ni tatizo, ni ugonjwa katika jamii wa kifikra na wa kinyendo. Yaielezea bid'a kwa sifa ya pili kwamba ni dhalala, na dhalala ni kinyume cha huda, cha uongofu ambao sisi sote twatafuta nini? Huda. Hadithi nyingine pia imepokewa katika vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunna inaotwambia iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala. Hadithi imetumia uslubu wa tahdhir. Neno iyyaka linamaanisha katika baadhi ya matumizi yake tahadharisho, onyo. Ikianza hadithi Mtume asema nawaonya na watahadharisha. Onyo la kitu gani? Kama vile leo unavyopita mahali pa hatari, takuta katika umeme unawekewa onyo. Kukiwa na baadhi ya madawa ya sumu ya kuua wadudu na nini, unawekewa alama ya nini? Ya onyo, kwamba hapo ni mahali hatari, hapo ni mahali paweza kuhatarisha maisha yako. Hadithi ikianza imeanza na onyo, iyyakum wa muhdathatul umur, na waonya ninyi na mambo ya uzushi, mambo yanaozushwa, tahadharini sana. Kwa nini? Asema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila jambo linalozushwa hilo lina sifa ya kwamba ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ina dhalala, ina upotevu. Kuna baadhi ya riwayati zinatisha ndugu zangu, ukizisoma katika bid'a kwa kiasi mtu aweza kuishi maisha yake yote akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe mpaka akafikia kwenye iman, akaona yeye ni mtu mwema, na watu waliomzunguka walioishi na yeye wakawa hawana shaka kwamba huyu ni mtu wa peponi. Lakini kwa sababu ibada zile zilikuwa zikifanywa katika mazingira ya bid'a, hadithi zinatuambia Mwenyezi Mungu hatakubali ibada zote za miaka yote hiyo. Sikilizeni ya hadithi yatuambia, la yataqabbalu Allah, la yataqabbalu Allah, Mwenyezi Mungu hatotakabali, hatozikubali lisahibi bid'atin, kwa mtu mwenye tatizo la bid'a, anaoishi katika mazingira ya bid'a, anaoamini bid'a, anaotenda bid'a. La yataqabbalu Allah lisahibi bid'atin sawman wala salatan wala zakatan wala hajjan wala umratan wala jihadan, hawezi kabisa kuzikubali. Na taban hizi zilizotajwa si maana ni hizi tu, ni mifano. Kinachokusudiwa yani la yataqabbalu Allahu ibadatahu kulliyan, yani sala yake haikubaliwi, saumu yake haikubaliwi, haji haikubaliwi, umra haikubaliwi, zaka, jihad. Wanaweza watu kujiita mujahidin, wakamwaga damu zao, wakatumia mali yao. Yaweza kuwa watu wanaenda haji kila mwaka na kurejea. Hakuna idadi ya haji zao walizohiji katika umri wao, hakuna idadi ya umra, hakuna idadi ya sala wanazozisali, lakini zilipokuwa ibada zile zimetengenezwa katika mazingira ya bid'a, Ya uzushi, la yataqabbalu Allah, Mwenyezi Mungu hazikubali. Hili ni tahadharisho kubwa kwa kila Muislamu, awe mara kwa mara ajirudia na kujihasibu na kuangalia vizuri sana katika maisha yake ya kidini, aishi katika misingi ya mwongozo wa Qur'ani na misingi ya mwongozo wa Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu kuna mengi yaweza kukudanganya kama nitakavyokuja, yakavaa nguo za ibada, yakavaa nguo za taatullah, yakavaa nguo kwamba haya ni ya Qur'ani na ya Sunna, na kumbe si ya Qur'ani na ya Sunna, ni ya bid'a. Na hapa ndipo jambo la kimsingi sana pa kutizama. Na narudia tena baadhi ya mambo niliyoyazungumza katika baadhi ya majalis jana, si hapa, lakini leo nataka kuangalia upande mwingine katika nukta hii. Pana haja kubwa, ndugu zangu Waislamu sote, kutengeneza mtazamo sahihi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kabla ya kuwa sisi tunajaribu sana kuabudu sana. Usifanye haraka kuswali swala nyingi sana. Usifanye haraka kufanya ibada nyingi sana. Fanya haraka kuhakikisha kwamba ibada zako zafanyika katika mazingira ambayo yanayohitajika. Ipo jana nikazungumza katika baadhi ya majalis, nataka kurudia tu kipande hiki kuunganisha hapa. Suratul Mulk aya ya kwanza yasemaje? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nikasema watu wakitizame sana kipande hiki, ayyukum ahsanu amala, sio aktharu amala. Kinacholengwa katika hii aya, Mwenyezi Mungu asema nataka quality, sitaki idadi. Si muhimu kwangu wewe umekuja na sala milioni ngapi. Si muhimu kwangu umekuja na saumu za Ramadhani na za sunna na kila yaumul ithnaini na yaumul jumaa na kila munasaba. Sio muhimu kwangu. Mwenyezi Mungu anatuambia sio muhimu kwangu umekwenda haji mara ngapi, sio umuhimu kwangu umepeana milioni ngapi. Ni muhimu kwangu chochote kinachofanyika kiwe kidogo kitakavyokuwa, kifanyike katika misingi ninayoikubali ambayo itastahiki kupewa wasifu wa ahsanu amala. Ndio kuna hadithi moja inayopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya hadithi yasema, sabaqa dirhamun mi'ata dirham. Madhumuni yake tukizungumza kwa lugha za kwetu, tukiifasiri kwa lugha za kwetu, huenda shilingi moja ikawa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko 100,000. Huenda watu wawili wakatoa sadaka, mmoja akatoa 100,000, mmoja akatoa shilingi moja. Kwa Mwenyezi Mungu hii shilingi ikawa ina uzito zaidi na ikaleta fadhila. Akienda peponi yeye mwenyewe akaona ajabu, akaambiwa haya ndio malipo ya ile shilingi yako. Kwa nini?
Angalia, weka quantity hapa mi'atu dirham, mi'atu alfi dirham na dirham, dirham moja na dirham 100,000, lakini inategemea dirhamu moja ilitolewa na mkono gani na kwa nia gani na wakati gani na kwa nani aliyepewa. Na 100,000 ilitolewa na nani na kwa nia gani na katika mazingira gani na wakati gani na ni nani aliyepatiwa. Lazima ukompea katika mazingira haya yote. Na ndipo pale jana nikasema khatam, pete, ringi ya pete haina thamani yoyote, haikuwa pete ya dhahabu iliyotolewa katika rukuu na Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, kumpatia nani? Kumpatia fakir katika kipindi fakiri yule waqi'an ana haja na ile, ikasababisha kuteremka aya kutoka mbinguni na kuipa uzito tukio. Pete pengine lao itakuja kutiwa mnadani leo thamani yake, tukiondosha kwamba ni pete ya Imam Ali, pengine kuwa ni ya Imam Ali itauzwa kwa mamilioni, lakini lao itakuja ile pete yo wenyewe pengine ni mazhudun anhu, hakuna hata atakayekuwa na hamu kuinunua. Lakini ilitolewa katika mazingira gani na kwa nia gani na wakati gani? Mikate iliyotolewa katika nyumba ya Ahlul Bait, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mikate ile iliteremsha sura ya Qur'an. Mikate tu ya kawaida. Kuna baadhi ya riwaya zatuambia kuna bwana atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akiamini yeye si katika watu waliofanya mema sana makubwa. Yeye mwenyewe alikuwa ajua ndio apate nafasi peponi ya kawaida ya kwa kadiri ya kuishi na kwa kadiri kuambiwa hayuko motoni, inamtosha yeye. Akifika, hadithi inatuambia adirika neema nyingi sana. Auliza, ya Rab, hii ni kwa nini? Aambiwa hii ni kwa sababu kadhaa. Hii ni kwa nini? Hii ni sababu kadhaa. Mpaka akafika kwenye baadhi ya neema zilizokuwa kubwa sana. Akasema hizi nimefanya nini? Akaambiwa ni ule nusu ya mkate ulopeana kwa maskini. Mkate alikuwa amenunua yeye, yuwataka kula mkate mmoja, saizi yake yeye ya saddu ramaq wa saddu aljuu. Akapita fakir na yeye pia ana haja, ni jai, akamuomba, hana mwingine ni huo. Akaona afadhali basi ni ugawe huu, mimi nipate nusu na yeye apate nusu. Akavunja nusu akapeana ile nusu, akaenda akaona mambo, akazungumza maneno hayo, ya Rab, laiti nilipeana wote, kama ningejua hali ni hii, laiti ule mkate wote mimi ningepeana nikabaki mimi jae, kama ningejua naja kupata mambo. Mkate mdogo, mkate shilingi 10, shilingi 20, shilingi 100, una uzito katika mizani. Na haya yanategemea ikhlas. Chochote unachokifanya ndugu yangu Muislamu, hakikisha umekifanya katika mazingira ya ikhlas, kama wanavyotufundisha Ahlul Bait, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatuna malengo mengine yoyote, hata kuambiwa shukran pia sio lengo letu. Mazingira, kila unachokifanya unakifanya kwa sababu hivi ndivyo Mungu ataka nifanye, mimi nafanya. Kidogo nataka kuingia katika misamiati ya kielimu, lakini sitorefusha na sitoingia ndani sana. Katika ilmu ya usul alfiqhi kuna misamiati minne. Wanasema kuna muti', kuna na munqad.
Kisha kuna na asi, kisha kuna na mutajarri. Kuna mtiifu anayefuata amri za Mungu. Ameamrishwa swali akaswali, ameamrishwa funga akafunga, ameamrishwa usiibe hakuiba, ameamrishwa usizini hakuzini. Huyu tunaita nani? Mutia. Kuna na munqad. Munqadi ni yule mtu ambaye imemfikia yeye amri akainuka kwenda kuitii, baada yake ikafahamika hakuna amri ile. Yani mfano tupige mtoto kwa baba yake. Baba mara anamwambia mtoto wake, nenda ukaniletee maji, nataka kunwa. Akainuka akaenda akachukua maji akampelekea. Huyu ni mutia. Kuna na wakati ndugu anamwambia nduguye kimzaha, baba akuita. Mtoto kuambiwa baba akuita, akainuka haraka akakimbia mpaka kwenda kumfuata babake, akamwambia baba, nimekuja, waniita? Akamwambia la, sikuiti. Huyu aitwa munqad. Na baadhi ya ulamai wanasema almunqadu kad yakunu afdala min almuti', kwa sababu hii ikionesha kitu yaonesha ile hamu yake na nia yake ya juu. Yeye anaposikia amri imetoka, yeye uko haraka kwenda kuifanya nini? Kuitekeleza. Kisha kuna na asi na mutajarri, sitaki kuingia hapa. Tunafahamika kitu gani ninachokitaka mimi? Umuhimu wa kubuni mazingira ya kinafsi na ya kifikra kwa Muislamu, kwamba mimi niko katika kusubiri amri ya dini yangu, niko katika kusubiri amri ya Mungu wangu, niko katika kusubiri amri ya mtume wangu. Wakati wowote inapotoka amri hii mimi ndio nafanya. Kwa hivyo ninayoyafanya nayafanya kwa sababu ana abdun ma'mur, bila ya kuwa na umuhimu kutaka kujua ni nini kinachosababisha amri hizi. Sikatai pana umuhimu kujua hikma na falsafa. Leo watu wengi wakuuliza, kwa nini ustadhi sisi twaswali? Kwa nini sisi twafunga? Kuna faida gani? Si jambo baya, lakini kitu kinachotakikana, mimi nitaswali hata kama sielewi kwa nini naswali, maadamu tu najua amri yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika baadhi ya riwayat zatuambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa rad, yoyote atakayekuzusha, man ahdatha fi amrina, katika hili jambo letu. Anayezungumza hadithi hii ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Na jambo letu linalozungumzwa hapa ni dini, kama ile riwaya inayosema ahyu amrana ma laysa minhu, akaingiza kisichokuwemo, akazusha ambalo halimo, akalibandika kwenye dini, fahuwa rad. Hicho ni kitu hakikubaliwi, ataregeshewa mwenyewe. Katika baadhi ya riwayat namaliza zilopokewa katika kutubi ahli sunna kuhusu masala ya bid'a, Mtume alikuwa awaelezea ashab baadhi ya mambo ya kheri, neema zitakazokuja. Mmoja akamuuliza katikati, na itukua hii hadithi, hal ba'da hadha alkhairi sharrun, je, baada ya khairi hii unaotusifia kuna shari itakuja baada yake? Qala na'am. Mtume akajibu ndio.
Kuna shari kubwa yaja baada ya khairi iliyowafikia nyinyi. Ipi? Akasema qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahtaduna bighairi hudai, kutakuja watu wanafuata nyendo zisokuwa nyendo zangu, yani wanafuata sunna isokuwa sunna yangu. Kunatengenezwa sunna za watu wengine zinafuatwa na inaepukwa sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni shari kubwa yaja. Wayahtaduna bighairi hudai, na watakuwa wanafuata uongozi sio ule uongozi wangu. Isitoshe, hadithi hazikutosheka kutishia, kuonya, kutahadharisha waumini na Waislamu kuhusu jambo la bid'a, bali hadithi zilienda mbali ya hapo, zikatoa ujumbe mkali kwa maulama, ulamaul umma. Wao mbali na kwamba hadithi hizi za kutahadharisha tusiingie katika uzushi za tuhusu sote Waislamu, lakini kuna ujumbe maalumu ulioelekezwa kwa maulama wakiambiwa, idha dhaharatil bid'u fi ummati falyudhhiril alimu ilma faman lam yaf'al fa alayhi la'natullah. Mzito hadithi. Waambiwa maulama, wakati utakapokufika kukadhihiri uzushi katika umma wangu, idha dhaharatil bid'u fi ummati, katika umma wangu, basi haraka falyudhhiril alimu ilma, ambaye ana elimu. Elimu gani? Ya kuhusu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilmu gani? Ya kuhusu khairul hadi au asdaqul hadithi kitabullah. Falyudhhirhu, aitangaze, kwa sababu watu wakiachiliwa watakwenda kuelewa kwamba hii bid'a ndiyo sunna. Pana haja maulamai wasimame wawaambie watu hii siyo sunna, sunna ni hii. Hii siyo hadiyu Muhammad, hadiyu Muhammad ni hii. Lazima, wajib. Imekuja fi'lu mudhari' maqrunun bilamil amr, falyudhhir alalimu ilma, awajibika mwanachuoni adhihirishe ilmu yake. Fa in lam yafal au faman lam yafal, na akiwepo msomi ambaye aelewa kwamba uzushi wasambazwa na sunna yapotezwa, asipofanya hivyo, Mtume asema fa alayhi la'natullah, juu yake yeye laana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yamaanisha nini? Yaonesha hatari kubwa ya kuipatia nafasi bid'a isambae katika jamii, kwa sababu itamaliza kila kitu, itatengeneza Uislamu bandia, Uislamu ambao ulikuwa wastahiki utupeleke mbele sisi, utakuwa ni Uislamu waturegesha nyuma. Uislamu ambao ulikuwa wastahiki utujenge sisi, utupe maendeleo sisi, utupe ufanisi sisi, Uislamu huu utabadilishwa, utakuwa ndio sababu ya kuzorota maisha yetu, ya kuwa nyuma sisi, ya kuanguka katika kila nyanja. Uislamu ni kama dawa anayoitumia mwanadamu kwa ajili ya kupambana na magonjwa yaliyoko katika mwili wake ili abaki kuwa mzima, salim na sahihi. Lakini dawa zile zile Ambazo ni sababu ya afya yetu, ni sababu ya uzima wetu, ni sababu ya kuturegesha katika hali ya sawa, zikipeanwa makosa zinaweza kuwa ni sababu ya kutuangamiza. Dawa zile zile zikipeanwa makosa, zikichanganywa makosa, zinabadilika, zinakuwa ni sumu ya kumwangamiza mwanadamu. Kwa hivyo leo kunapobuniwa mafundisho yakaletwa kwa Waislamu ambayo yamevishwa nguo ya sunna na nguo ya hadi, na watu wakayapokea kwa mikono miwili, wakiyatekeleza, wakiona kwamba wao wafuata Uislamu na kumbe wao wafuata yasiyokuwa Uislamu kwa jina la Uislamu, na ndio waweza kujikuta wako sehemu sio wanaotakiwa wawepo, lau walikuwa wafuata Uislamu wa sawa. Na ndipo hapa madaktari wa fikra ambao ni ulama wakaambiwa, mnapoona dawa zinapeanwa makosa, umma waangamizwa, ni jukumu lenu musimame na muwaelekeze watu mahali pasawa. Na ndipo pale Abu Abdullah al-Imam al-Hussein alayhi salam, Allahu alipokuja akaona baadhi ya kikundi kichache kilokuja kikatawali mamlaka ya Uislamu kwa jina la Uislamu na chasambaza fikra ambazo zimevishwa nguo ya sunna, akaweza kuona jukumu lake lazima yeye asimame kuuokoa huu umma. Umma ushaharibiwa. Wajua, kuna baadhi ya mambo yakizungumzwa katika mazingira ya tension, yakizungumzwa katika mazingira ya kuzozana na mijadala, huleta tashwishi katika kuyafahamu. Lakini leo kuna suala la kimsingi sana ambalo watu wafaa wajiulize, utakuja kuelewa bid'a yafanya kazi gani. Maulamai wote, hata al-Imam Ahmad bin Hanbal, Taftazani, katika ulamai wakubwa wa Kisuni, wote wazungumza maneno haya, hawasikilizwi katika kutoa wasifu wa aliyeweza kwa bahati mbaya kufika katika sifa ya Amirul Mu'minin. Wanamweleza Yazid sifa zake za kibinafsi alizokuwa nazo, hawezi, licha wakati ule tunaoambiwa khairul quruni qarni, sio karni bora ni ile karni ya Mtume, kisha ya pili ni ile inaofuatia baada ya Mtume, kisha inaofuatia baada ya hapo, yani al-ashabu wattabi'una watabi'u attabi'ina, mpaka kufika sisi leo tena wa mwisho sisi takataka. Sisi ambao pengine tuweza kujiita watu wa karne ya 15 tulio takataka, hatuwezi kufananishwa na wale karne ya kwanza. Lakini kuna suala la kimsingi, ilikuwaje watu hawa wakubwa kiasi hiki ikaweza kutoa nafasi kwa mtu kama Yazid ambaye wote maulamai wasema alikuwa mlevi, mnywaji pombe, mzinifu, nini, akafika wakati akaweza kuwa Amirul Mu'minin. Mabongo yalikuwa yametengenezwa katika msingi gani mpaka yakakubali kitu kama hiki? Question mark, big question mark. Bila ya kuondoka katika mijadala ya kimadhahabi, bila ya kuweka ushabiki, inafaa kila mtu ajiulize, je, leo lau mathalan Yazidi ataletwa mbele yetu kwa vile anavyozungumzwa na historia, mtu anayekunwa pombe wazi wazi, mtu anayeteza na wanyama, saa zote yuko mashamba, kweli twaweza kukubali tunaposimamisha daula tumweke yeye ndio khalifatun lilmuslimin? Leo sisi takataka.
Hapa ndipo mahala panaposhangaza. Hii ni kazi ya nini? Ni kwa sababu dhaharatil bid'a wa lam yudhhir alulamau ilmahum, umma ukafikishwa pale. Ndipo al-Imamu al-Hussein akasema, nimemsikia babu yangu, maneno maarufu yake, nimemsikia babu yangu, yani anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba yoyote atakaye kumuona mtawala dhalimu ametawali umma na akawa ahalalisha yaliyoharamishwa na Mungu na aharamisha yaliyohalalishwa na Mungu, asijaribu kumkanya kwa ulimi au kwa vitendo, basi huwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu amuingize pale atakapokuingizwa yule. Yani yauma alqiyama, kama yule atakwenda motoni na alimu kama huyo anastahiki kupekwa motoni. Haya ndio mazungumzo alipokuwa akiyazungumza, anaanza harakati zake za mapinduzi. Na tizameni anaposema suala la bid'a aliko hapa, anahalalisha yanayoharamishwa na nani? Na Mungu. Yale tulosoma jana, msiseme lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun. Sio mahala Mungu amesema ni halali, wewe wasema haramu. Mahala Mungu amesema ni haramu, wewe wasema halali. Hii ni moja katika maana ya bid'a, ya uzushi. Kwa maana Imam Hussein anatuambia kwamba kazi kubwa iliyokifanywa na mtawala wa wakati ule ilikuwa ni kusambaza bid'a na kuua nini? Sunna. Na mimi kwa sababu nimeambiwa kama alim, tusimtukue kama imam kwa wale wasiomwamini, tumtukue kama alim wa hadhihi al-umma. Hakuna shaka kwamba Imam Hussein alikuwa ni alim. Hadithi anaambia idha dhaharatil bid'a falyudhhir al-alimu ilma, adhihirishe ilmu yake, faman lam yaf'al dhalika fa alayhi la'natullah. Hadithi nyingine, apiga hatua jamani, napenda hizi hadithi muziweke vizuri, tutazirudia baadaye. Kwanza tumepitia hadithi zinatuonya sote kuhusu bid'a, tatuambia kullu bid'atin dhalala. Pili, tumeona hadithi inazungumza na maulama ya wabebesha jukumu wawajibike kupambana na bid'a. Tatu, sasa hadithi zinatuambia sio tu na waonya nyinyi kufanya bid'a, sio tu na waambia maulama wawajibike kupambana na bid'a, na ikiwa kati yenu katika jamii kuna mtu ambaye amejenga mazingira yake ya bid'a, anasambaza bid'a, anaiua sunna, huyu ni mtu lazima mujitenge naye na kuwa karibu na yeye kwa kuishi naye, kwa kumuonesha nau'un min at-ta'dhim wal-ihtiram, ni kuchangia kuifanya bid'a iendelee kufana na iendelee kukua katika jamii. Hadithi yatuambiaje? Man ata dha bid'atin fa'adhamahu fa innama yas'a lihadmi al-islam. Man ata dha bid'a, atakaye kumwendea kumtembelea mtu ambaye ni mzushi kwa min ajili ya kumheshimu, kumtukuza, kumpa support, huyo amekwenda katika mwendo wa kuvunda Uislamu, yani uko katika kuchangia kuvundwa Uislamu. Fa innama yas'a lihadmi lislam. Baadhi ya riwayati zatuambia Mwenyezi Mungu la yataqabbalu tauba min sahibi albid'a, hakubali kabisa tauba ya mwenye bid'a. Akaulizwa, ya Rasulullah, kwa nini? Wa kaifa dhalika? Na Mwenyezi Mungu ni tawwabun rahim. Mtu yoyote anayefanya maasi Akirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtakabalia. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Paka kafir na mushrik ambao ndio madhambi makubwa, aliyesujudia sanamu, aliyomshirikisha Mwenyezi Mungu, akitubia akarudi akubaliwa, akasilimu. Kwa nini mwenye bid'a Mwenyezi Mungu hamkubali toba? Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambia huyu, si kwa maana Mungu hamkubali toba, aliyeleleka katika bid'a hawezi kutoka tena. Tatizo liko hapa, si rahisi. Waliyadhu billah, ni kama mtu ambaye amedidimia kwenye drugs kwa kiasi ambacho madawa ya kulevya yamemtawali mpaka ile haraka ya damu yake haiwezi kupatikana ikiwa hakuna nini? Hakuna madawa ya kulevya hapo ndani. Huyu si mtu rahisi kutoka tena hapo. Ndio maana ya hii hadithi. Sikilize tafsiri. Asema li'annahu qad ushriba fi qalbihi hubbuha. Asema ni kwa sababu huyu sahibu bid'a amenyeshwa katika moyo wake mapenzi ya kuipenda bid'a. Si rahisi kuiwata. Hatari ya bid'a. Anayedudumia kwenye bid'a si rahisi tena kurudi nyuma. Kwa hivyo si rahisi kupata toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya riwayat zatuambia la tusahibu ahla albid'a wala tujalisuhum fatasiru inda nnasi kawahidin minhum. Hii riwaya anaipokea al-Imamu Sadiq alayhi salam kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sema musifanye usuhuba na watu wa bid'a, wala musikae na wao katika baraza moja. Kwa nini? Fatasiru inda nnasi kawahidi minhum, ili mtaonekana mbele ya watu kwamba nyinyi ni katika wao. Taban hapa kidogo leo nataka kusimama. Hizi hadithi ni mzito na zatoa laana, adhabu, dhalim, kafir. Nimeeleza jana kwenye Qur'ani, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, humu dhalimun, humul fasiqun, dhalal. Ningependelea tuwe na hadhari, natoa hadhari mapema na tusubiri kuweza kufahamu uzushi ni nini, kwa sababu neno bid'a kwa kiasi ambalo lina hatari katika Uislamu ya kuharibu Uislamu na kuwagawanya Waislamu na kuwazorotesha Waislamu, lakini pia likitotumika ipasavyo, matokeo yake pia tunaweza kuzorota. Na hapa ndipo pana utata mkubwa, natarajia kuanzia kesho kusimama hapa na mpaka kumaliza kulielewa jambo linalostahiki kwanza kuambiwa hunu ni uzushi, hii ni bid'a. Ni jambo gani? Ni watu aina gani tunaofaa kuwaita hawa ni ahlul bid'a? Mpaka tuwe tutatoa hukumu hizi, kwa sababu yanaofuatia ni mambo mabaya. Hatufai kusuhubiana nao, hatufai kuishi nao, hatufai mpaka mwisho. Kuna athar zinaotarataba hapa juu, lakini sio tu tunapokhtalifiana mawazo kidogo tunarushiana maneno ya bid'a na maneno ya ukafiri na shirki. Hapa tunataka tuwe na hadhari sana. Leo mathalan tunakuja kwenye mambo mengine ni sunna, au mambo mengine si sunna, ni wajibu, Au mambo mengine yana khilafu kwa maulama, hili ni sunna ama si sunna, hili ni wajib ama si wajib. Ndevu zinawatwa zinateremka ama zinaweza kupunguzwa ama unaweza kunyoa. Kuna misingi mitatu hapa. Kuna baadhi ya ulama wasema lazima zifanyiwe irsal, ziwate tuziteremke. Kuna baadhi wasema la, ni muhimu ziwepo. Kunyoa kabisa ni tatizo, lakini kuzikata, kuzichonga nini, hamna tatizo. Kuna na wachache wanasema la, pia waweza hata kunyoa ndevu, hakuna tatizo, ni aula ukiweka. Hizi ni khilafu. Sasa isiwe leo tumeishi kama Waislamu kwa sababu ya misingi hii ya kifikihi tunaokhtalifiana kuhusu hukumu ya ndevu katika Uislamu. Je, zaachiliwa ama zaweza kupunguzwa ama waweza kunyoa? Tukawa tutabandikana majina ya bid'a na majina ya ukafiri na majina ya nini, ya dhalal na mushrikin na mpaka mwisho twajigawanya, na ndio twazorota, na ndio twazorota, na ndio matatizo mengi leo yanayoendelea katika jamii za Kiislamu. Khilafu fiqhi ambao ndani ya madhehebu mamoja, ndani ya madhehebu mamoja kuna kauli mbili tatu kuhusu swala hilo. Sikwambii dhehebu hili na hili, lakini utatupata sisi twarushiana. Twaja kukhtalifiana katika masala ya mavazi. Inaweza nguo ifike mpaka katika miguu ama isifike katika miguu, na ikiwa itakuwa juu ifikie wapi? Hal ni kati ya saq ya miundi ama ni mpaka kwenye maondo ama ni vipi chini hapo? Hizi ni khilafati ndogo za kifikihi na zina misingi ya maulama tofauti tofauti. Hatuwezi kubuni hapa iwe kundi hili la waambiwa nyinyi ni ahlul bid'a na hawa waambia hawa nyinyi ni ahlul bid'a na hawa waambia nyinyi mko katika dhalal, nyinyi ni makafiri, nyinyi ni mushrikin, nyinyi la yajuzu mujalasatukum wala mpaka mwisho. Hapa itakuwa tunalitabik neno bid'a mahali ambapo sipo. Hapa ndipo tutakuwa tunazitumia hadithi kama hizi. Manake leo nikisoma hizi hadithi, kwa wanaozijua wazijua, kwa wale hawazijui wasiwe wepesi kwenda kuzitumia kwamba wewe mbona wamsalimia huyo? Nimekuona leo wampa mkono fulani wamsalimia. Sisi tumeambiwa leo hadithi la tujalisu ahla albid'a, musikae nao hawa, wala tusahibuhum, musisuhubiane nao. La, masala si namna hiyo. Masala yataka utulivu, yataka umakini katika kutekeleza ahkamu za Kiislamu vizuri sana. Zaidi ya hapo, sikilizani hadithi nyingine yanatuambiaje? Man tabassama fi wajhi mubtadi'. Siku nimeambiwa usisuhubiane, usikae naye. Hadithi yaenda mbele ya hapo, hata kucheka cheka naye tu mbele ya uso mamnuu. Yani usimuoneshe uso wa furaha ukikutana naye mtu. Man tabassama fi wajhi mubtadi'in faqad aana ala hadmi dini, anaitabassam mbele ya uso wa mzushi, huyo amechangia kuvunda dini yake. Ni mchango, hiyo tabassum yako ni mchango wa kuvunda dini. Ya mwisho riwaya anasema idha raaitum sahiba bid'atin fakfahiru fi wajhi, mkikutana na watu wa bid'a onesheni hasira katika nyuso zenu. Ndio fakfahiru, funga uso wako, usioneshe tabassum na yeye, usioneshe furaha na yeye, usioneshe kwamba yeye yale anayoyafanya anafaa aridhiwe. Lazima afahamishwe kwamba wewe ni mtu wakataliwa katika hii jamii. Fakfahiru fi wajhihi fa inna Allaha la yubghidhu kulla mubtadi'in wala yajuzu ahadun minhum ala sirat. Sema Mwenyezi Mungu anamchukia sana kila mzushi, na hawa hawatapita katika sirat yaum alqiyama, Bal yatahafatuna fi nnari mithlu ljaradi wadhubab, bali watakuwa wapigiana kelele motoni kama mithli ya panzi na ndi. Takoma na hizi riwaya hapa, na ziko nyingi zaidi ya hizi, lakini nilikuwa tu nataka kutoa sura Qur'ani yamzungumza vipi mzushi na yalizungumza vipi suala lenyewe la uzushi na ahadithi zazungumza nini. Lakini kitu kinachofuata ni mahiya albid'a, ni upi uzushi? Na je, kila uzushi ni mbaya au kuna baadhi ya anwai za uzushi zinaweza kuwa zinakubalika katika dini, kama vile baadhi walivyojaribu kuigawanya bid'a wakasema kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a. Wengine wakasema kuna bid'atun mamduha, kuna na bid'atun madhmuma. Je, haya yapo na ni kwa misingi gani tutaweza kuyaingia tuyajue yapo ama hakuna, ndiyo tuweze kumjua huyu anayezungumzwa na Qur'ani na Sunna ni mtu aina gani? Haya insha Allahu Taala, Mungu akitupa taufiki na uzima, ndiyo yatakuwa mazungumzo yangu ya kesho kuieleza bid'a ni nini na zipo aina ngapi za uzushi. Hadha walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.